Waheshimiwa waandishi wa habari, mimi naitwa Thomas Malima, ni katibu wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi CUF. Leo tulikuwa na kesi mahakamani iliyofunguliwa na waliokuwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF ambao pia walikuwa wabunge wa viti maalum 8 pamoja na madiwani wawili ambao walifutwa wanachama na Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa, na baadaye taarifa kupelekwa ofisi ya Spika pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kisha kufutwa ubunge wao na wale waliokuwa madiwani kufutwa udiwani wao, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikateua wabunge wapya na madiwani pia wanatarajiwa kuteuliwa wakati wowote. Lakini pia wao wakakata rufaa katika chama, mkutano mkuu wa taifa wa chama. Wakati huo huo wakaenda mahakamani kudai wanachama wao kwamba wao ni wanachama, mahakama itamke kwamba wao bado ni wanachama halali wa CUF na hivyo bado ni wabunge halali na madiwani halali wa chama cha CUF wa viti maalum. Lakini mahakama kupitia mawakili wetu, mawakili wa bodi ya wadhamini pamoja na mawakili wa serikali, waliweka mapingamizi dhidi ya kesi zao walizofungua, ambayo walikuwa wanaomba maombi wakihitaji spika asiwaapishe wabunge wateule walioteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa viti maalum kutokana na chama chetu baada ya wao kufutwa wanachama na ubunge wao. Lakini pia wakitaka mahakama itamke wazi kwamba kikao kilichokaliwa cha Baraza Kuu hakikuwa halali, kwa hiyo hakikuwa halali, kwa hiyo wao ni wanachama halali na spika maamuzi aliyoyafanya ni kinyume na taratibu, na hata tume maamuzi yake yalikuwa kinyume na taratibu. Lakini baada ya mahakama kusikiliza pingamizi ambazo zilikuwa zinajaribu kuonyesha mahakama kwamba hawa ni wanachama wa chama cha CUF kama wanavyosema wanadai wanachama wao, na wameomba kukata rufaa katika mkutano mkuu wa taifa wa chama, na mkutano mkuu bado haujakaliwa kwa ajili ya kujadili wanachama wao. Lakini kupeleka swala hilo mahakamani wakati mkutano mkuu wa chama walikokata rufaa haujafika, haujafanyika, ilikuwa ni kinyume na taratibu. Vyombo viwili tofauti visingeweza kushughulikia jambo moja. Lakini pia wanasheria waliweka mapingamizi wakidai wakieleza mahakama kwamba wale wananchi wa kawaida walikuwa hawana mamlaka ya kikatiba na ya kisheria ndani ya nchi yetu kutaka kuzuia vyombo vya dola, vyombo vya uendeshaji wa nchi, mihimili ya dola kama bunge kuacha kutekeleza majukumu yake ya kikatiba, kuacha kushughulika na uapishaji wa wabunge, na hata Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuacha kuteua wabunge ambao nafasi zao ziko wazi. Kama ni swala la wanachama, walipaswa wadai ndani ya chama chao, kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi haihusiani na wanachama wa mtu, lakini pia bunge halihusiani na wanachama wa mtu, na vyote hivyo viko ndani ya chama. Kwa hiyo walipaswa waende warudi ndani ya chama kama walivyokata rufaa wanavyodai katika mkutano mkuu wa taifa. Ikiwa itafeli, mkutano mkuu wa taifa utashindwa kushughulikia swala lao, ndio waende mahakamani kudai wanachama wao, lakini sio kuzuia vyombo ambavyo ni mihimili katika uendeshaji wa dola au wa nchi visifanye majukumu yake ya kisheria na ya kikatiba. Baada ya jaji kupitia hoja za pande zote mbili, amejiridhisha kabisa kwamba bodi ya wadhamini ya CUF na ambayo inawakilisha chama cha wananchi CUF ilikuwa halali katika kuwafukuza wabunge wao. Lakini pia mbali na uhalali, hao waliokuwa wamefungua kesi walikuwa wamekosea vifungu na hoja za kisheria za kufungua kesi yao, kwa sababu hawakuwa na vifungu vinavyowafanya wao wazuie vyombo vya dola kama bunge kutekeleza majukumu yake ya kuwapisha wabunge wateule, wala hawana haki ya kikatiba ya kuzuia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuteua wabunge wapya, wala hawana haki yoyote ya kuwafanya wao wafungue kesi dhidi ya spika wa bunge wala dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu wao wanashughulika na masuala ya nchi yanayohusiana na sheria za nchi, sio vyama vya siasa kama vyama vya siasa. Na kama walihitaji wanachama wao, walipaswa, jaji ameelekeza washughulikie katika suala la mkutano mkuu wa taifa kama walivyoomba. Kwa hiyo sisi kama chama, kama bodi ya wadhamini, kwa niaba ya chama tumekubaliana na uamuzi wa jaji na tumewataka wao kama wanahitaji wanachama wao warudi tena kwenye chama, wakate rufaa katika mkutano mkuu wa taifa utakapoitwa ujadili wanachama wao, na ndipo sasa uamuzi utafanyika.
Lakini huko wanakoenda wanadanganywa na wanapoteza muda, na chama kiliwapa fursa ya kujitetea, kiliwaita kwenye vikao viwili, kikao cha maadili cha kamati ya maadili na nidhamu kiliwaita kwa ajili ya kujitetea, walikataa kuja na wakatoa lugha chafu za kutukana viongozi. Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa liliwapa fursa waje wajieleze, wajitetee kwa tuhuma zao, wakakataa kuja. Lakini tukasikitika wameshafukuzwa, ndipo sasa wanaenda mahakamani kudai wanachama, wakati wao waliukataa wanachama wenyewe katika vyombo halali vya chama. Sasa ikiwa bado wanahitaji wanachama wao, sisi kama bodi ya wadhamini ya chama cha wananchi CUF tunawasihi hawa wanachama wasihangaike, wanapoteza pesa zao bure kwa mawakili. Mawakili ni wafanyabiashara, wanachukua fedha kadiri unavyowapelekea, na watasimama, washindwe wasishindwe, utawalipa walichokifanyia kazi. Badala ya kupoteza hizo fedha, warudi kwenye chama, wajisafishe upya. Fursa bado zipo, kuna 2020 bado ipo, 2025 bado zipo, bado fursa zipo. Wajenge chama, waonyeshe moyo katika ujenzi wa chama. Fursa zitakapopatikana watapewa fursa, kwa kuwa chama ni cha watu wengi, ni chama cha wananchi. Kuipata fursa wewe ukawa mtovu wa nidhamu hakutafanya chama kiache kukushughulikia, kikakutoa kikamweka mwingine ambaye anatii na ana nidhamu ya kutosha, kwa sababu chama hakuna fursa ambayo mtu ataisema ni ya kwake milele. Ni fursa ambayo tunapokezana vijiti. Walikuwa wanachama wakawa wabunge, wamewapisha wenzao, wamechukua vijiti vyao na wao wanaenda na wao watawachia wenzao. Kwa hiyo lazima watambue kwamba kupewa ubunge wa viti maalum sio mkataba kwamba wao watakuwa wabunge wa milele wa chama cha CUF. Waachie wengine, wengine watekeleze majukumu yao, na wao warudi kwenye chama kama wanataka kuwa wanachama, wapewe kazi wafanye, fursa zitakapotokea watapata fursa. Wito wangu kwa wabunge waliokuwa wabunge wa chama hiki ambao walienda mahakamani ni kwamba waache kudanganywa na Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif anataka afe na wengi. Amekosa urais wa Zanzibar, akawakosesha wawakilishi waliokuwa wameshinda halali ushindi wa Zanzibar, akakaa nao. Sasa ameingia kwa wabunge, lengo lake anataka wabunge wote pia wakose kama yeye, na mwisho wote wakose kabisa. Sasa watambue kabisa kwamba chama cha CUF ni chama kinachojengwa kwa misingi, na kwa kuwa kimejengwa kwa misingi bado kinaundwa na wanadamu. Wamekosea chama, lakini chama kiko tayari kuwasamehe ikiwa watarudi na kuomba radhi kwa chama. Warudi kwenye chama, chama kiko tayari kuwasamehe na watapewa fursa zingine itakapotokea kadiri itakapotokea katika chama. Ushauri wangu kwa wabunge hawa ni kuwa watulivu, kuwa wastahimilivu. Yaliyotokea kwao ni kwa sababu tu ya maelekezo waliokuwa wanapewa na katibu mkuu, lakini wao kama wao ndani ya nafsi yao wanatambua kabisa na wanalia. Leo mahakamani walikuwa wanalilia nafsi zao kwamba wamedanganywa, na sasa wasikubali kudanganywa. Wasome katiba ya chama cha CUF, warudi katika chama. Zipo njia mbili za kurudi katika chama. Njia ya kwanza ni hiyo wanayosema wanakata rufaa mkutano mkuu wa taifa, lakini njia ya pili wanaweza kuchukua kadi upya wakarejea katika chama, kwa sababu wanakipenda chama. Unapoona mtu amefukuzwa wanachama, lakini akiamua tena kurudi mahakamani kutetea huo wanachama, anataka arudishiwe wanachama wake, hii inaonyesha kwamba ni wanapenda CUF, ni wapenzi wa CUF ndani ya nafsi zao. Ni tofauti kidogo na wanachama kama Sofia Simba, alifukuzwa wanachama wa CCM, hatukumuona anaenda mahakamani kudai wanachama wa CCM. Lakini hawa tunapowaona wanadai wanachama wao, ina maana wanataka wanachama wa CUF na wanaipenda CUF. Sisi tunawaomba wachukue kadi upya, warejee katika matawi yao, wajenge chama. Chama kitawaona, kitawapa fursa kadiri itakavyokuwa zinatokea. Kwa vurugu zilizotokea mahakamani, sisi kama chama kwa kweli tunasikitika, kwa sababu wenzetu walipotufikisha wametufikisha mbali, kwamba wamefikia hatua wanakodi watu wahuni, wanawaleta mahakamani kwa lengo la kuwadhuru viongozi, kutudhuru sisi viongozi halali wa CUF. Na hao watu sio wanachama wa CUF. Na mtakumbuka nyewe waandishi wenyewe, viongozi wa Chadema wametangaza hadharani operation dhidi ya kutuua sisi na kutuondoa kabisa hapa. Sasa wanatumia watu kutoka huko Chadema na sehemu nyingine kuwaleta mahakamani kutufanyia vurugu, kutuua. Sasa walinzi wetu hawako tayari kuona viongozi wao wanadhalilika. Na itambulike kwa mujibu wa katiba yetu, walinzi wa chama chetu ndio walinzi wa viongozi na mali za chama. Hawatakubali kuona kiongozi wake anadhalilika Kwa mtu aliyetoka Chadema kwa kukodiwa kuja kumdhalilisha kiongozi. Walinzi wako tayari kupambana mpaka mwisho wakitetea viongozi wao na chama chao na mali za chama hiki. Kwa hiyo sisi wito wetu ni kwamba wenzetu waache kutumika. Chadema waache kushughulikia mambo ya CUF, wao washughulikie mambo yaliyoko ndani ya Chadema. Sisi CUF ya kwetu tunaishughulikia wenyewe, na leo ndio mwisho. Wabunge wameonekana kwamba walikosea na mahakama imewaelekeza warudi kwenye chama, na sisi tuko tayari kuwapokea kama wanachama wa kawaida, warudi waanze kujenga chama.